Anzia hapa, anzia hapa, anzia hapa Wastara.
Kupitia Anzia Hapa Wastara, leo ninawaletea mada inayohusu uongo. Huu uongo upo wa namna nyingi sana. Nakumbuka miaka ya nyuma, kuna mtu nilimtembelea akaanza kunishtakia kuhusiana na mahusiano yake. Akanambia niko na huyu mwanaume lakini sina furaha naye. Nikamuuliza kwa nini? Akasema yani amenihesabia, ametembea na wanawake wengi mastaa. Hasa mimi nikijiangalia hapa sina chochote, ni wa kawaida sana. Kumpenda nampenda, lakini sasa najiona sina hadhi ya kuwa na yeye kwa sababu hao wanawake alionitajia siwafikii hata kwa nini, yani siwafikii. Kwa hiyo sijui cha kufanya. Nimekuita ndugu yangu ili uweze kunishauri. Mimi nilichofanya nikasema bana, mimi hapa siwezi kushauri kitu chochote mpaka niongee na wewe mpenzi wako ndo nitajua nini kinaendelea kwake. Kwa hiyo wakati mwingine mtu anaweza akazungumza tu kwa kujiproud mwenyewe, lakini sio hivyo. Basi kweli nikapata nafasi nikaonana na yule mwanaume, nikamwambia bwana, nimeitwa na mke wako, anasema anakupenda lakini anahisi kama hamtoendelea kwa sababu anasema wewe umetembea na mastaa wengi na watu wengi wenye pesa, wanawake, yani hivi kiasi kwamba yani yeye anajiona dhaifu mbele yako. Nikamuuliza, kwa nini ulimhadisia hivyo vitu? Kwa nini usingebaki navyo moyoni kama kweli wewe umefanya hivyo? Akasema, Wastara, naomba mimi nikwambie ukweli, mimi nilimuongopea mpenzi wangu. Nilimuongopea kwa sababu nilikuwa nataka mimi nionekane ninajua mapenzi, nimeshapita na wanawake wengi, ili asinidharau, lakini sikutegemea kama hili litakuwa ni kosa kubwa kiasi hicho. Mimi huwezi kuamini, hata mapenzi sijui watu wanafanyaje, sijui kiasi kwamba angalia, nina CD hapa na vitabu najifundisha kwanza mapenzi. Sijui kuhusu mapenzi, lakini sikutaka mpenzi wangu ajue kama mimi sijui. Kwa hiyo ina maana nikiwa mbali na yeye napoteza muda wangu kwenye vitabu, kwenye CD kujifundisha jinsi gani ambavyo naweza kumfurahisha mpenzi wangu. Lakini kiukweli sijawahi kumgusa mwanamke mwenye pesa wala mwanamke maarufu. Ila ni kama nimejipa jina tu kwake, lakini kumbe nimefanya kosa. Nikamwambia siku zote uongo huwa una matokeo yake ni mabaya sana. Kwa hiyo ni ngumu sana wewe kumshawishi yule mwanamke akuamini kama ulichokuwa unamwambia unamdanganya. Ataona ni kweli tu kwa sababu unao muonekano mzuri, ni mwanaume. Kwa hiyo inabidi mimi na wewe tuongozane twende ukajaribu kuongea naye. Basi tukaenda, tulipofika mwanaume kajieleza, mimi nilikuwa nakudanganya kwa sababu na hii na hii. Kumbe mwanamke ana msimamo yake kwamba yeye ukimdanganya na kosa likamuumiza mnaachana hapo hapo. Kwa hiyo ikafika hatua mwanamke kasema sawa, kama ni ukweli kama ni uongo unajua wewe mwenyewe, lakini tayari umeshanidanganya. Kwa hiyo mimi na wewe basi, hakuna mtu anaweza kunisaidia mimi niwe na mwanamume ambaye amenidanganya. Akaniambia wala Wastara, usijisumbue kabisa, mimi haiwezekani tena. Kwa hiyo nimezungumza hivyo ili kujaribu kukuonyesha uongo una madhara gani, kwa sababu uongo uko kwenye sehemu nyingi. Kuna mtu yeye anaongea kila siku anatamani kuongopa tu, yaani katika stori yake yoyote, hata chakula anachokula anataka kuongopee, viatu anavyovaa akuongopee, mahusiano yake akuongopee. Yaani unakutana na mtu ambaye mnajuana kwa kiasi fulani, humjui vizuri, lakini yeye anataka kujiproud, kiatu changu nanunua milioni 1, wigi nilovaa nanunua sijui milioni 7, sehemu ninaoishi nyumba nimepanga milioni 2 kwa mwezi. Yaani ni uongo mtupu, lakini uongo ambao hauna faida yoyote. Uongo ambao mwisho wake kama wewe unajiproud kununua vitu vya gharama, kuishi sehemu ya gharama, kumbe una shida, hata pesa ya kula una. Lakini kwa sababu umeshazoea kujiproud na kusema uongo, hakuna mtu ambaye anaweza kukuelewa ukisema ukweli. Kwa Kwa hiyo unaweza ukajikuta unakaa na njaa, unakosa mtu hata kukupa vocha, unakosa hata kama ulikuwa unahitaji msaada wa muhimu sana, unaukosa kwa sababu tayari umeshajiweka mbele za watu wote waliokuzunguka, umeshajiweka wewe ni mtu wa matawi ya juu. Wewe ni unapata kila kitu ambacho unahitaji kupata tena kwa gharama. Sasa mtu anaweza kukusaidia nini akakupa 5,000? Kumbe unataka hata 1,000 tu ipate na huna. Kwa hiyo tujaribu kuishi maisha yetu. Yaani tusiishi maisha kwa sababu watu watuone tuko juu. Haimsaidii yule mtu na wala wewe haikusaidii. Isipokuwa tu unajiwekea mazingira magumu pale unapohitaji mtu akushike mkono. Tujaribu kuwa wawazi, tujaribu kuishi maisha yetu. Tusiishi maisha kwa ajili ya watu wengine. Yaani hiyo ni kama uko jela. Yaani wewe unaishi kwa sababu ya watu wengine. Unaogopa kuwaambia ukweli kwa sababu ulishasema uongo. Kwa hiyo unakaa sehemu ambayo kipekee yako unalia, ukitokeza kwa watu, watu wanakujua wewe mahela, yani mama mahela, kitu ambacho ni uongo mtupu. Unapoishi maisha yako mwenyewe unakuwa uhuru. Hata kama ulikuwa unapita barabarani ukikutana na miguu ya kuku unakula, ukikutana na firigisi sijui mapupu unakunywa, kwa sababu unayapenda, unakipenda kile kitu, na pengine ndio uwezo wako umeishia pale. Lakini kama umeongopa huwezi kusimama ukanunua. Lakini hebu ishi wewe kama wewe, umekutana nayo miguu ya kuku funga, mapupu unataka kula kula, si unataka kula unakula kwa mantilie chakula cha 1500 2000 kula, ishi hivyo. Hakuna mtu ambaye atakupeleka jela kwa sababu ya kuishi maisha yako. Lakini hakuna mtu atakaye kukimbia kwa sababu unaishi maisha yako. Hakuna atakaye kuwa na wewe ndo rafiki yako wa kweli, atakaye kuwa na wewe ndo ndugu yako wa kweli. Lakini huwezi kumpata mtu mkweli kama wewe ukiwa muongo. Huwezi kupata msaada ambao ukweli ni muhimu kwako kama ukiwa muongo, unadanganya mpaka maisha yako mwenyewe. Tujaribu kuishi maisha yetu kama nilivyosema, yafurahie, yani yapambe maisha yako yenye ambayo ni ya kweli. Usipambe kitu ambacho huna na wala hauna ndoto ya kukipata. Kwa hiyo mimi nafikiri ushauri wangu ni huo, tuishi wenyewe kama wenyewe. Tukubaliane na hali tulizokuwa nazo. Kikubwa tu ni kufanya bidii katika utafutaji, lakini usijivishe maisha mengine yaliyokuwa hata hujui utayapata lini. Hapana, ishi wewe kama wewe. Hii ni kwa faida yako na familia yako na watoto wako.
Anzia hapa, anzia hapa, anzia hapa Wastara.